Kanzu naishika.
Naona mwenyekiti wa CCM.
Kuna hatari ambayo sasa imetukumba kama Watanzania, na ni sababu ya mitandao, ni sababu ya kuiga yasiyoigwa. Maswala ya ushoga, nyinyi mnajua watu wetu wanaharibika, na sisi tuko wengi. Sasa hivi tuko milioni 61.7. Wakati wa uhuru tulikuwa tujafika milioni 10, si ndio? Wenzetu kule mbali wameona hili taifa la Waafrika linakwenda kutawala dunia baadaye. Kule sasa hivi hawazaani. Sasa ukioana mwanamume na mwanamume utazaa? Mwanamke na mwanamke utazaa? Haiwezekani. Mwisho wa siku wanataka watuambukize na huku. Mungu hajatuumba hivyo. Hatujapewa hilo. Wazazi mkemee, wazazi mfuatilie, vijana wenu muangalie, wakina mama ogesheni watoto wenu wa kike, hata kama ana miaka 8, miaka 9 muogeshe. Siku hiyo unafurahi tu, mwanangu leo njoo nikuoshe. Unamuosha maeneo yote. Kama ameanza mchezo hata utajua tu. Na nirejeshe tu msemo mmoja wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Anasema wanadamu sasa tunazidiwa akili na wanyama. Mbona mnyama mwanamume haendi kumpanda mwanamume mwenzie, au mwanamke haendi kwa mwanamke? Sisi tumezidiwa akili na wanyama. Naomba tusiwe na mambo ya kuiga. Jirani zetu Uganda hapo wametoa sheria moja kali sana sana, lakini wale wataalamu kule wanasema watamkatia misaada. Sasa hayo ni ya kwao na sisi, lakini ya kwao na Uganda, lakini lazima tujue na sisi tukisimama imara katika hili watasema watatukatia misaada, kwani hatuwezi kuendelea wenyewe? Lazima tuzingatie maadili. Si dini ya Kiislamu, si dini ya Kikristu, sio ile ya kimila inayoruhusu haya mambo.